Shukurani. Unastahili Yesu. Oh, unastahili Yesu. Kuabudiwa Baba. Unastahili Yesu. Tunatoa shukurani kwa Mungu wetu mwanzilishi kwa matendo yale ametenda, hatuwezi kueleza. Ndiposa tunasema Mungu wetu mwanzilishi anastahili. Ni ishara nyingi ametutendea maishani mwetu, uponyaji katika maisha yetu. Si kwamba sisi ni wema, lakini Mungu wetu mwanzilishi ametupa kibali hiki siku ya leo. Pokea shukurani Mungu wetu mwanzilishi. Unaweza kumwambia Mungu wetu asante kwa uzima, asante kwa ile pumzi umetupa. Si neno la kawaida. Ni wengi wanatamani kufika siku ya leo, wametamani kufikia mahali hapa tulipo, lakini hawakuweza. Mungu wetu mwanzilishi, asante. Shukurani za mioyo yetu, umetenda ni makuu, umetamalaki katika maisha yetu. Unastahili Baba, unastahili Yesu, unastahili Yesu. Asante Yesu, asante Yesu Baba, umetenda makuu, unastahili, unastahili Yesu. Asante kwa wema wako Baba, asante kutuponya Mungu wetu we. Hatuna mwingine wa kuabudu ila wewe Mungu we, maana unastahili maishani mwetu we. Asante Yesu, unastahili maishani mwetu, unastahili kupokea sifa na utukufu, unastahili Mungu wetu wa mwanzilishi, hakuna kama wewe, unastahili. Ni neema hii imetufunika. Asante kwa wokovu huu, maana ni wengi wanatamani, hakuna pa kukimbilia, lakini Mungu wetu wa mwanzilishi umekuwa mwaminifu. Unastahili, unastahili sifa na utukufu. Unastahili Baba, unastahili Baba, unastahili Yesu. Ni nani angeweza kusimama? Ni nani asimame mbele yako Yesu? Unastahili. Unastahili Baba, unastahili. Pokea shukurani. Umetupa pumzi, umelinda watu wako Mungu wa mwanzilishi. Asante Yesu. Si kawaida, mfalme wa amani, umetenda miujiza. Unastahili Baba. Oh, oh, mfalme wa amani, unastahili Yesu. Oh, unastahili maishani mwetu, unastahili utukufu na sifa Baba, unastahili Mfalme wa amani,
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Bwana wa majeshi, hakuna kama wewe
unastahili unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa,
Baba, mfalme wa amani,
unastahili
Baba unastahili,
unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa,
unastahili, Makofi na shukurani, makofi ya shukurani kwa Mungu wetu wa mwanzilishi. Haleluya kwa Yesu. Pigia Yesu makofi na vigelegele kwa Yesu. Asante Yesu.
Uchungu wote na ghadhabu na makelele na matukano yasitoke kwenu,
All bitterness and evil speaking not to come out of you, but peace and forgiving one another.
bali amani na kusameheana, kila mmoja awe na neno la kumfaa mwenzake.
Everybody to have something to edify.
Haya, ombeni sasa, Bwana atafanya kazi.
Now pray then. The Lord will do the work.
Ndio mimi mpaka nilipofundishwa hili neno hili.
That's why when I was taught this,
Kijana una bidii kweli, lakini je, mbona twakuombea huponi?
young man, you are diligent, but we pray for you, you are not healed.
Ndio nikaitwa siku moja pale juu, mjumbe wa Bwana akaniambia, ndugu, maneno si chumvi, useme leo yakolee tayari.
That's why I was called one day up here. The messenger of the Lord told me one day, brother, words are not like salt to measure the amount.
Wewe unachoka haraka wewe kufundisha, kuonya, kufundisha.
You get tired easily teaching and warning.
Na nikiangalia hata mwenzangu hana makosa.
And when I look around, my partner is not wrong.
Ni mimi nilikuwa na laana ya manunguniko tangu kwa wazazi wangu.
It's me who had a curse of murmuring from then my parents' place.
Maana laana ikiwa ndani ya mtu,
Because when a curse in someone,
hata ukawa kwenye mema wewe utafanya mabaya.
even if you get to good things, you'll commit evil in the same place.
Laana haijui kupendwa.
A curse doesn't know anything to do with love.
Hata mahali watendewa mema utajaa manunguniko.
Where people do good unto you, you full of murmuring.
Husikii kuridhika na kile unachofanyiwa.
You don't feel like contented with that they've done.
Mwisho wachoka, unaondoka. Ah, mbona umeacha kazi?
Let them get tired and leave. Why are you forsaken the work?
Ah, watu wale wanatendea mabaya.
These people are doing evil unto me.
Maana mwana wa laana.
Because you are a child of a curse.
Tangu kwa baba na mama, hukuwa mwana wa halali, ulikuwa mwana wa uchungu na manunguniko na malaumu.
From your father and your mother, you are not a legal child. You are a child of bitterness, and you'll see wherever you're going.
Utaona kokote uendako. Hata mtu akupendaye anakufanyia mazuri, utaona wewe utamuona mwema.
However one does good unto you, you won't feel good.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona fika mahali wachoka.
You'll still get to a point and get tired.
Maana tangu kwenu ulichoka kwa baba na mama.
Because from your home you are tired with your father and your mother.
Uliona baba au mama ni wabaya.
You thought your father or your mother is evil.
Ukawaza mimi kama ni hivyo nitaondoka mji huu nikaishi mbali na wao.
And thought, if this is the case, I'll leave this home and stay very far from them.
Sasa hata ukaishi na mtu anakupenda, utafika mahali unasikia umechoka.
So, however you live with one who loves you, you'll get to a point and feel tired.
Ndio mimi nikawa hivyo hivyo.
I was that way.
Lakini kwa kusaidiwa na watu wa Mungu na kufundishwa, moyo wangu, haleluya, ili niingie kupona kamili magonjwa ya asma na kifua kikuu, mpaka nilivyofundishwa, tafuta kwa bidii kijana, tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, hata wale wanaokutukana, wale wanakuita wewe si kitu, wao wanakuona si kitu, lakini Mungu wewe kwako ni kitu.
But through being held by the men of God and being taught, my heart, hallelujah, for I to be healed perfectly, all the asthma and tuberculosis, till I was taught, seek diligently, young boy, seek diligently to have peace with all men, even those who insult you, those who call you nothing, they see you nothing, but to God you are something.
Kwa Mungu wewe ni kitu, maana Mungu hadharau mtu.
To God you are something. Because God doesn't despise anyone.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hana upendeleo,
But it's not respect of persons.
lakini hadharau mtu.
But he doesn't despise anyone.
Anangojea kila mmoja atubu, amrudie kwa njia ya toba.
He's waiting for everybody to repent and return unto him through repentance.
Yeye hana upendeleo.
He is no respect of persons.
Hata kama ulikosa namna gani, lakini ukamjia kwa njia ya toba, hulaumu mtu, uhukumu mtu, ununguniki mtu, unakubali mimi mashaka yangu ni dhambi zangu, sikurogwa.
Even if you are wronged, but should you come unto him in the way of repentance, you don't blame anybody. You don't judge anybody. You don't murmur against anyone. You accept my afflictions are caused by my sins, not witchcraft.
Hapa hapa nasikia hapa kibao kicha hapa,
Right here, I hear in Kibao Kicha here,
watu wanakatana mapanga kila saa.
people are lynching and beheading others. Okay?
Mvua zanyesha hizi,
It's raining right now.
watu wanachinjana mapanga tu.
People are beheading others.
Ni nini?
Why?
Wao wanaambiwa huyu ni mchawi.
He was told this is a wizard. This is a wizard.
Hawatafuti dhambi zao, ni kwenda kwa mburuga, na unaambiwa kuna mzee fulani mwenyewe hata anakula chakula chake, watu wanakuja wanachinja,
They don't seek for their sin. It's going to soothsay, and you're told there's this and so. Maybe he's eating his own food. People come and behead him.
damu zisizo na hatia zinamwagika huko.
The innocent blood is shed down.
Haleluya.
Hallelujah.
Twaomba Mungu arehemu, mvua zanyesha, wao wanachinjana huu,
We pray God to have mercy, to rain. They are beheading each other.
lakini zitanyesha kwa ajili ya sisi wachache.
But it will rain for the sake of us who are few.
Haleluya.
Hallelujah.